Wakazi wa kijiji cha Kiegei katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wameiomba idara ya afya kufanya marekebisho makubwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, wameiomba idara hiyo kununua vifaa kama vile vitanda vya kujifungulia.
Tatizo letu la zahanati petu, kitanda ni kidogo sana na mhudumu ni mmoja, haitoshi. Tuongezee mhudumu ila atuzalishe vizuri.
Mmoja wa wakazi hao Zainabu Abdalla amesema kukosekana kwa huduma bora katika chumba cha kujifungulia ni jambo la hatari kwa kina mama wajawazito na watoto.
Agizo kwa kina mama, lakini napenda kusisitiza, sisi tunayejaza Tanzania, lakini tunanyanyaswa. Tunachotaka kule vifaa vitimie na mnara, mgonjwa anaenda Nachingwea, hivyo utapigaje simu kujua hali ya mgonjwa? Na pili, unaweza kushindwa kupiga simu mgonjwa akawa hali ngumu, upo kijijini, unataka huko hospitali ili mganga ajue. Akina mama tunateseka kuhusu vifaa na mnara. Mtusikilize akina mama, tunayejenga Tanzania, tunayejenga Tanzania, kilio chetu ndio hicho.
Mganga mkuu wilaya Nachingwea Dr. Ibrahim Pazia amekiri kuwepo kwa tatizo la kitanda cha kujifungulia wajawazito katika zahanati hiyo.
Wanapoenda kujifungulia, kile kitanda cha kujifungulia sio rafiki na hata kile cha kupumzikia. Ni kweli kile kitanda baada ya kukagua kwa siku hizo zilizopita, tukaona kile kitanda kwa sasa hakiko vizuri, kimepoteza hali yake ya kawaida. Kwa sababu tunathamini afya ya mama na mtoto, tukaweka katika mpango wa manunuzi wa kitanda kile cha kujifungulia, na manunuzi hayo yameshaanza kufanyika, na kitanda ndani ya wiki 2 kufika tarehe 2 mwezi huu wa pili tutakuwa tumeleta kitanda kipya cha kujifungulia pale. Nadhani hilo tatizo litakuwa limekwisha kwa kina mama. Lakini kwa hichi kitanda ambacho kina mama akimaliza kujifungulia wanahitaji kupumzika, yaani hivi vitanda vya kawaida, hilo swala alihitaji kwenda kufanya manunuzi. Tumeona na tumesha kiassess, tumesha kikagua kile kitanda, na kufika Jumatano ambayo ni tarehe 24 ya kesho kutwa tutakuwa tumeleta kitanda kipya, kwamba kina mama akishajifungua wanapata mahali pa kujipumzikia.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nachingwea Bakari Bakari amesema halmashauri imejipanga kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya afya wilayani humo. Nikiripoti kutoka Nachingwea, Mwanja Ibadi wa MCL Digital.